Gani?
Daddy, kwanza wananiita paka ya msituni.
Walikuita paka ya msituni.
Paka ya msituni.
Na social media huko TikTok bado wanakunywa kabisa. Sasa nikasema paka ya msituni, rudi msituni paka. Haya, kuja nikupatie 6000 ya manguo. Elfu jirani yako mwambie Prophet Kanyari is so happy.
Prophet Kanyari is so happy.
Mimi hata nikitukanwa online, nimetukanwa sana hii wiki na mmoja anaitwa Andrew Kibe. Andrew Kibe, wewe ni mwenda wazimu. Andrew Kibe, huwezi kuwa unani address. Kwanza wewe ni gay.
Yeah, yes.
Achana na mimi.
Yes. Woo!
Amen.
Amen.
Sasa kuna mtu amesema watu waambiwe waseme amen na pasa anatukanana. Amen. Alafu nimetukanwa sana kwa sababu ya nani? Naipei. Marion, umesababisha nitukanwe sana. Ambua nilichukua msichana ambaye hana nguo. Marion na Naipei. God bless you. Leo nimeona tuko na mzee rafiki yangu anaitwa Kioboyo. Kioboyo, mimi nakujua. Kuja. Wangapi wanajua huyu my brother hapa? Anauzaga nini?
Ndageririe ngĩona ngĩrigwo nĩkĩ mĩkawa mĩingĩ gĩtendagio.
Karibu. Kioboyo, salimia watu.
Ngĩona ciongo cia mbũri gũkũ itendagio kwa ũingĩ, ona nyama ya mbũri ndĩkĩendagio kwa ũingĩ, no makĩria gũtirĩ heke ciendagio kũndũ gũkũ.
Praise God. Hello. Praise God, church. Hey, hey. Hey, hey. Prophet Peter Kanyari.
Amen.
Nikutiite muno na kuheshimu na nakupenda.
Thank you. Asante.
Nimeishi kutamani kutembea hapa.
Amen.
Kwanza iko siku ulitengenezea watu wa Jiro barabara.
Ehe.
Actually, korwo ndarĩ hakuhĩ nĩ ndĩ ngari ya bunda ingĩakuaga mahiga ngĩitaga onani. Juu ya kazi mzuri.
Wow, wow.
Si ni ukweli? Yeye sio mheshimiwa, yeye ni mheshimiwa wa Yesu Kristo. Ni ukweli?
Amen.
Hakuna kula anahitaji neema.
Amen.
Si mtu apatiwe maua yake akiwa angali uhai. Kwa hivyo ninashukuru sana kuwa mahali hapa ndani ya Salvation Healing Ministry. Ni mojo. Do you know me? Do you know me? Muishi kunisupport. Niliketi chini, nilipoongea na Mungu wangu nikawa na imani kama ya Prophet Victor Kanyari. Mungu akanipa njia ya kuanza kutibu. Wakija hapa unawatibu spiritually. Sasa na mimi okay, thank you so much. Ndikwaria muno no ati kwaria ũhoro wa ma. Mimi I depend on God's balls on my daily hustle. Huwa naishi Mwea kina Chris Kerera.
Unauzaga sehemu za siri za
Thank you. Nauzanga sehemu za asili, yani ni ukweli makende ya mbuzi, si ndio? Mnikubalie tu, si ni ukweli? Si tunakulanga mbuzi, tunakula kichwa, matumbo, miguu, roho.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Sasa mimi sitaki nyama ukichinja, kama ni senge ama ni kondoo ndume, na depend ambacho naona hapo. Kwa hivyo mimi kwangu ikifika ni dawa, natibu wanaume, wanawake, boma zizidi kusimama. Welcome for your platters, ziko nyingi, and by God's grace, Mungu akitusaidia tufikishe. Prophet Victor Kanyari, I need your support. Support me niweze kufungua branch Kamakis Bypass. My customers wanatoka Nairobi ili niwe naweza kuhudhuria every Sunday mahali hapa. Nitafanya kazi. I am ready.
Unauzaga moja pesa ngapi?
Nauzanga 350 shillings.
Sasa mimi nataka nikupatie 5,000 auende upatie mtu ugawie gawie wengine huko.
Thank you so much. I will appreciate.
Anauzaga nini? Sasa watu wafundishwe kuuza hiyo inaitwa nini?
Nye plata. Kuna pizza, kuna choma.
1, 2,
Nĩkĩ mĩkawa mĩingĩ gĩtendagio?
3, 4, 5.
Ngĩona ciongo cia mbũri gũkũ itendagio kwa ũingĩ, ona nyama ya mbũri ndĩkĩendagio kwa ũingĩ.
Hii ni 5,000.
No
Asante sana.
Pigia Yesu makofi.
Nabii wa Mungu abarikiwe. Nimeshukuru sana baba. Ngai akũrathime na agwĩke wega.
Asante.
Thank you for supporting me. Eni eni.
Asante sana. Thank you. Kuna Njiro, wanaitwa New Njiro. Uniform yao iko wapi? Ingekuwa hapa. New Njiro wanaenda kucheza football huko. Hii ka t-shirt nimevaa ni kafupi hapa ndani na nimeboeka kubadilisha. Acha nikae nako tu hivyo, kakua kafupi. New Njiro wako wapi? Kujeni wote hapa. Mpira yao.
Praise God once more. We are the New Njiru FC. Kwa wale hawatujui, sisi wageni hapa, si ni wenyeji. Tunaweza sema ni asante Prophet kwa kuzidi kutusupport. This is our second round kukujia jezi. Last time tulikuwa hapa tukapata jezi na pesa. Ni vile tu tuko na haraka, tungesubiri church iishe, lakini tunaenda game, hata tushachelewa juu game ni saa 9. So
Asante. Mimi ndio nawapea transport leo ama mnaenda kivyenyu?
hatuna.
Gari ama pesa? Chagueni kitu moja. Na nani yako wapi? Dereva wetu. We, kuna wanaweza pelekwa Kamuru? Kuna dereva? Sawa. Sasa jezi ndio hizi 18. Sasa chukueni. Wow, wow, wow. Si muvae tu hata t-shirt tu ya juu. Nimefurahi sana kwa sababu ya waimbaji wametutembelea wengi. Nitawaona baada ya ibada. Na nimefurahi sana. Kuna yule wa Nyeri anaruka sana. Waimbaji wote kujeni hapa. Wale wamekuja, all the singers. All the singers. Wale waimbaji wameimba leo, wameperform, kujeni hapa. Wow, umesema mbegu nini?
Wanaume wote, Kanyari ndiye baby daddy, the best baby daddy in Kenya. Nani ajui? Yaani wanawake wamekuwa unazalishwa unaachwa na watoto. Lakini yeye hakuangalia hivyo. Si mnaona Sky na Dani wako aje? Shule ni zile kubwa, anatoa kizungu na mapua. Hata dadi yetu I think anafanywa translation kwa kizungu ya watoto wake. Si ni ukweli? Uingereza wanaenda kama Kiambu. Na wewe unakuja unapatana na njangili linakubebesha mimba. Unateseka, unateseka, unateseka. Hata kumnunulia mtoto chakula hakuna. Lakini Kanyari licha ya tofauti, watoto wake wako sawa. Heri alale njaa. Si ni ukweli? Heri alale njaa, njaa. Watu wa Njiru nawaambia, Mungu akileta Kanyari side yako huleta kimistake. Kama analisha watoto wake wakiwa mbali, nje nyinyi si mnakula mnashiba. Maendeleo anafanya, yeye si mwanasiasa, yeye si chochote, anaangalia kila mtu.
Amen.
Dad, nimekuja leo, mimi ni mwimbaji wa gitaa kule Ukambani.
Amina. Unajua kuimba?
Naitwa Caro Smart pale Facebook, Wakamba wanajua nikiingia stage huwa sichezi na stage. Lakini niliguzwa na machozi yako. Licha ya mitandao kukukejeli, uko pale mbele juu ya damu yako.
Ni kweli.
Si wanaume wote mkae kama Kanyari. Si wanaume, najua mtanipiga mawe, lakini kuanzia leo hata kama mimi ni mtu wa gitaa, Daddy simama na mimi na maombi, support band yangu, niekelee mafuta. Hakika najua nitaenda mbali dad.
Haya, huyu mwimbaji amenifurahisha sana. Hii ni 10,000. Hii ni 10,000. Na utapewa namba yangu private. Nitakuona baada ya ibada. Asante.
Thank you dad. Ameniambia ataniona baadaye. Barikiwa sana na wanaume wote mkae kama Kanyari.
Asante. Kuna yule mama ambaye amesema mama ako na mtoto, amesema ameita mtoto wake Pastor Kanyari. Ako wapi huyo mama? Ama alienda? Asiye na lake. Kuna mama alisema ameita, kimbia tu DJ.
Ushuhuda ya huyu mama imeniguza sana. Kujeni tu hapa karibu kwa haraka. Dominic, una guide watu haraka. Huyu walikuwa wamefungiwa nyumba, si ndio umesema? Mlikuwa mmefungiwa nyumba. Huyu akaenda akafanya hustle hustle, kijana wake akapata shilingi 5,000. Sasa anasema juzi amezaa na ameita mtoto wake jina ya Pastor Kanyari. How come umeita mtoto wako jina yangu?
Kitu ya kwanza nakupenda sana, hata nikikuwatch kwa TV na watoto wangu venye wamekuwa wakikuja hapa church. Sasa kila mtu aliniacha juu ya shida, akaona tumefungiwa nyumba, pesa imeisha, kazi imeisha. So tukakuwa tuko peke yetu. But Brian akasema hatuko peke yetu, tuko na baba yetu Kanyari, tutapata kila kitu. So Brian akakuwa anakuja church, yeye hupenda kudance sana, yeye huenda Catholic. Brian sasa ni my first born. Siku ya kwanza akakuja na unga. Siku ya pili akaniambia, "Mam, tutaika inja. Nikienda kwa garage nikipata 50 bob, lunch mnaenda huko kwa baba." So tukakuwa watoto wanakujia chakula kila siku kila siku kila siku. Nikakuwa na pressure, ikakuwa utawapeleka wachukue ID, wakakuwa wanatoka na Nyawira. Nimekumbuka jina huyo msichana. But hawakufanikiwa kupata. Brian akitoka ikakuwa kwa kuna mtu ako na pesa ya anointing akakuwa hana, but akitoka mkakutana naye kwa gate, ukaambia pastor mmoja ampatie. Sasa akajipaka na maoil kwenda kwa garage penye anafanya kwa mechanic, kwa motorbike, alitoa sasa side ya mechanic kwa magari. Mzee mwenye alifanyia kazi akampatia 5000. Jioni akakuja akaniambia, "Unaona mam, baba akatupe chakula na ndio hii rent." Hivyo ndio tulipata rent, nikajifungulia kwa nyumba, tuko na pesa ya maternity, nikaona tu sina chochote cha kupe, ni dedicate watoto kwako. Alafu nataka unisaidie kupata birth certificate yake. Nilienda kwa chief nikapewa hiyo barua.
Asante. Na juu sasa huyu anaitwa Kanyari. Juu anaitwa Kanyari, sasa mimi ndio baba yake. Kuanzia leo nimepata mtoto.
It's your boy MK on the beat.
Ame toa form, ame toa form, ame toa form.
Haya. Kwa nini unalia?
Asante.
Asante. Haya, ndio hii 5000. Na mtoto asiwahi teseka juu ni jina langu. Unamleta hapa, mimi nitamsomesha, nitamfanyia kila kitu.
Ame toa form, ame toa form.
Asante.
Let me say Kanyari ndio form, ametoa form. Kwanza nasi hapa, ametoa form.
Haya, asante. God bless you so much na Mungu akubariki na kuonekania. Majina yangu ninaitwa Prophet Dr. Victor Kanyari wa Salvation Healing Ministry. Kwa haraka, kuna harambee nimeitwa pande ya Kiambu huko ya ule mwimbaji anaitwa Shokora wa Nairobi. Kwa hivyo nitahubiri kwa ufupi alafu nikimbie kwa hiyo harambee yake nimsimame na yeye kidogo. Sema amen. Kuna mambo ambaye mwaka huu wa 2026 lazima tuyafanye. Mwaka wa 2026 lazima tuyafanye. Na tukifanya haya mambo ama tukiinua haya mambo, lazima Mungu atatufungulia milango katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Number one is to strengthen your relationship with God. Strengthening your relationship with God. Wewe unasikia uko chini, wewe unasikia umedharauliwa, wewe unajiona useless. Number one, if you want to go far, if you want God to bless you, number one is strengthening your relationship with God. Mimi nimeona watu wakikufa, Betty Bayo amekufa nikiona. Si mara moja Betty Bayo alikuwa ananiambia, "Woi daddy usikufe," maana nilikuwa na kohoa kohoa naona kama naweza enda mbele yake. Lakini yeye ameenda mbele yangu. Kuna watu hii Kenya walikuwa wananiombea nikufe, lakini mimi niko hai mpaka leo hii. Na sikufi, nitakufa na miaka 100 kama Nuhu. Strengthening your relationship with God. Ambia jirani yako strengthening. Ambia jirani yako kwa sauti, muangalie, mwambie strengthening. Kuimarisha urafiki wako na Mungu.
Kama sio Mungu mimi singefika mahali nimefika, singekuwa kile ambacho niko. Kuna nyumba ninanunua Runda huko 90 million na sijamaliza kuilipa, na kila siku niko hapa kanisani napeana pesa na sijamaliza, na sina pesa hiyo, sina hiyo pesa. Nimepeana 70 million, imebaki 20 million, na sitaki kukopa, sitaki loan. I want to pay. Watoto wangu wakae hapo. Na kila siku hapa napeana unga, na kila siku hapa nasaidiana, na mimi mwenyewe nyumba yangu. Unampigia simu naambia uko sawa, umekula, umekunywa. Jana nilikuwa namtafuta hata nimnunulie shopping ya manguo nzuri nzuri za kanisa, maana huyu nguo zake si za kanisa. Sasa ikawa mimi na secretary tumekosana, hatuongeleshani kwa sababu ako na ujinga ako naye. Sasa the whole day sina namba yako, na the only person ananipatia namba ni secretary na hatuongeleshani. Hivyo ndio baraka yako ilienda. Akia, hebu simama, simama. Sikiza hii story. Kuja. Huyu anaitwa nani? Naipei. My best friend. Nilisikia nikitukanwa na mama fulani ya Radio Jambo. Anaitwa nani? Anaitwa ule anachezaga vipindi. Wibronda. Anaitwa? Wewe Wibronda unanitukania nini? Hii mimi ni wa kanisa, wewe ni wa radio station. Wachana na mimi. Wewe ni comedian. Sasa Wibroda ananitukana, hey, Kanyari anachafua madhabahu. Kwani ni yake? Wibroda akanitusi. Sasa wacha nikupatie story. Jana nilikuwa nikununulia manguo. Lakini leo nitakupatia pesa hiyo manguo. Pesa ngapi? Nguo. Inatoka pesa ngapi? Nguo zinatoka pesa ngapi za wanawake? Piece moja.
Piece moja ni 2000.
2000.
Yes.
Ah, wacha nikununulie kwanza za sande tatu.
Oh.
Unajua huyu hana nguo. Ni nguo za mtaa mtaa. Nikununulie nguo ngapi? Ingani na gani?
Dadi, kwanza wananiita paka ya msituni.
Walikuita Paka ya msituni.
Paka ya msituni.
Muombea na vile naendelea kumuombea bado namuona social media huko TikTok bado wanakunywa kabisa. Sasa nikasema paka ya msituni rudi msituni paka. Haya, kuja nikupatie 6000 ya manguo. Elfu 3 4 5 6. Hii usiende kukunywa pombe. Haya, shika hii, hii ni 6,000. Kama unataka kukunywa nikupee elfu ngapi ya kukunywa? Tatu. Ya kukunywa. 3,000 ya kukunywa. Wewe wacha mchezo, enda ukae chini. Sema amen. Sasa nyinyi watoto wa Salvation hii, nyinyi ndio mnasababishaga nipigwe vita. Juzi niliona manzi wa Mombasa na yeye ako kwa muguka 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 na ako live kwa TikTok na anasema tunaenda kwa kanisa ya Dadi. Sasa ndio kwani Mungu alinipea watu wa aina gani jameni? Sema amen. Hii jina yangu nimejaribu kutengeneza haitengenezekangi. Nikijaribu kutengeneza nakuta ndio inaharibika zaidi. Number one, your relationship with, ambia jirani yako, inua mahusiano yako na Mungu wako. Mwambie kwa sauti, inua mahusiano yako na Mungu wako.
Inua mahusiano yako na Mungu wako.
The relationship. Hiyo ndio itasababisha uwe muombaji. Hiyo ndio itasababisha uwe intercessor. Hiyo ndio itasababisha useme hautajinyonga. Hiyo ndio itasababisha useme hata kama bwana yangu ameniwacha bado nitasimama strong.
Oh, yes.
Why? Your relationship with God.
Oh. Hallelujah.
Geukia jirani yako, msalimie haifa, mwambie uhusiano wako na Mungu wako.
Uhusiano wako na Mungu wako.
Mimi Kenya wananitukanaga kila siku. Hakuna majina siitwi. Hawa wasichana wa Kanyari, hii kanisa ya Kanyari ingekuwa imefungwa. Lakini kila siku kanisa inakuja wageni kila siku.
Woo! Woo!
Watu wanakuwa wengi kila siku.
Woo!
Strengthening your relationship with God. Genesis 1:1. Hapo mwanzo Mungu alikuwepo. Asante sana my brother. Nitakuongelesha. Sawa sawa. Hapo mwanzo Genesis 1:1. In the beginning there was God. Before anything there was God. Kabla hujaolewa there was God.
Oh yes.
Kabla hujafanya chochote there was God.
Oh. Yes.
Relationship yako na Mungu wako, wakati uta strengthen, wakati utainua mahusiano yako na Mungu, lazima Mungu atakubariki, lazima Mungu atakuinua.
Amen. Yes. Oh yes.
Pokea nyota ya kubarikiwa in Jesus name.
Oh.
Pokea nyota ya kuinuliwa in Jesus name.
I receive.
Inua mikono yako juu, sema yes.
Yes.
Uhusiano wako na nani?
Na Mungu.
Na mwimbaji amesema napenda watoto wangu and I really love them. Hata afadhali ningekuwa nimesaasaa wengine na huko nje. Sasa ningekuwa na watoto wajukuu saa hii hata sijui kama niko na nguvu ya kuzaza. Your relationship with number 2, your relationship with the people.
God.
Salimia, angalia huku mbele wewe, acha kuangalia huko kando. Ambia jirani yako sasa, number 2, uhusiano wako na watu.
Na watu.
Tulishatoka kwa Mungu kitambo. Mishi. Uhusiano wako na Mungu. The relationship with people. Uhusiano wako na wanadamu. Geukia jirani yako, msalimie, mwambie uhusiano wako na wanadamu. Msalimie high five, mwambie uhusiano wako na wanadamu. Sema kwa sauti, uhusiano wako na wanadamu.
Uhusiano wako na wanadamu.
Kwani mmefukuza huyo mtu alikuwa hapa? Security. Security walikwambia tulia tulia. Kuna protocol hapa na mambo mengi. Si ni kweli? Na mimi nimemwambia atulie, nitamuona tu. Sasa ukiambiwa kitu you just listen. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ya protocols. Unajua kuna protocols, sheria, vitu kama hizo. Wangapi wanasema ni ukweli pa?
Kweli nabii.
Hata mimi nikija kwako kuna protocol.
Yes.
Siwezi ingia bedroom ukiwa hujanipea ruhusa. Hata niwe pastor wako. So you understand that. Your relationship with who? Tulishatoka kwa God. With the people. Your relationship with the people. Ukipata mtu anaweza kukusaidia, ukipata mtu mzuri usimuachilie. Watu wazuri hawapatikanagi rahisi. Amen. Kawira alikuwa hapa akatoroka. Sasa juzi alinipigia simu nikamwambia, sasa wewe, mimi nimesimama na wewe, nimekusaidia. Ananiambia, pastor, mimi ni wivu nilisikia. Sasa wivu ya nini? Sema amen. Kawira sasa nimemuona ako pale, ananiambia ndiye ule. Kawira, simama ufanyie watu hivi. Just wave. Ni aibu anasikia. Maana alitoka na amerudi. Ukitoka na unarudi. Lazima you must come back here. Your relationship with the people. Uhusiano wako na watu. Geukia jirani yako mwambie uhusiano wako na watu. Salimia jirani yako mwambie uhusiano wako na wale watu unaishi na wao. Huwezi ishi na watu vibaya na ungoje watu waishi na wewe vizuri.
Huwezi ishi na watu na unyama na unangoja watu waishi na wewe na amani. Relationship yako na watu ni very important. Mimi niko na watu Amerika wananipeaga pesa. Wale niliombeaga miaka ya zamani, saa hii hata siwaombeagi. Unasikia mtu anipigia simu ananiambia, bali prophet unaendeleaje? Mzuri sana. Ananiambia nimekuwekea 200,000 hapa, nimekuwekea 500, nimekuwekea, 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 nimekuwekea. Relationship yako na watu. Kuna mama alikuja hapa akaniambia, pastor, mimi niko na kansa, hakuna mtu ananisaidia. Nikamuuliza, wewe umesaidia wangapi? Hata wewe huko unasaidiana. So chenye unalipwa ni kile ambacho hata wewe mwenyewe ulikuwa unafanya. Mungu akamwambia Hagai, nipatie hiyo andiko. Sijui hawa wanatoaga hizo vitabu wako wapi kina baby, maana baby ndiye anazipataga haraka.
Genesis 16:7.
16:7. Mungu akamwambia Hagai. Hagai alikuwa anateswa, anadharauliwa na yule walikuwa wamezaliwa na yeye, wameolewa na yeye. Akamwambia, rudi kwa huyo mtu anayekutesa, enda unyenyekee kwake na nitakubariki ukiwa hapo. Siri ya kubarikiwa ni kunyenyekea. Geukia chini yako mwambie siri ni kunyenyekea. Sasa kama huyu anatolewa hapo, amekataa tu, simple question, kaa chini, pumzika, ngojea. Humbleness. The word humbleness is very important. Mimi nimejifunza kunyenyekea sana. Hata hawa content creator wanajua. Hawajai kuja hapa nikakosa kuwaona. I always see them, we talk together. Maana wanaweza kuwa na idea ya kunisaidia hata nikiwa pastor. Maana pesa hazitoki kwa Mungu. Pesa zinatoka kwa wanadamu. Hata nikikuombea hapa 30% ndio italeta pesa, lakini 70 ni wewe uende ukahangaike. Ujue kule pesa inatoka. Relationship yako na watu. Manzi wa Mombasa anatokega mbali sana kuja kwa hii kanisa. Alikuja mara ya kwanza nikampatia 50,000. Mara ya pili nikampa 50,000. Sijai mpea kitu kingine sasa. Lakini anaangalia hiyo mahusiano. Hataki uhusiano wake na wangu uharibike. Anaupalilia. Sema amen. The Bible say, tusome hiyo maandiko, tupatie hiyo verse. Relationship yako. Saa hii natoka hapa naenda Harambee. Na mwenye naenda kwake si eti hata mimi kuna kitu ameshainipea maana. Malaika wa Bwana Naipei kuja, come and read.
Malaika wa Bwana akamkuta
Malaika wa Bwana akamkuta.
Hagari karibu na chemichemi huko jangwani.
Akamkuta akiwa jangwani Hagai.
Ilikuwa chemichemi ile iliyokuwa kando ya barabara iendayo Shuri.
Ehe. Ehe.
Malaika akamwambia Hagari, mtumishi wa Sarai, umetokea wapi na unakwenda wapi?
Ehe. Mtumishi wa Sarai, unatokea wapi na unakwenda wapi?
Akamjibu, ninamkimbia bibi yangu Sarai.
Akamjibu, nimetukanwa na Sara sana, nimefanywa madharau na Sara sana, ni kumtorokea na mtorokea Sara.
Ndipo malaika akamwambia,
Ndipo malaika akamwambia, rudi huko, rudi huko, enda unyenyekee na ukajishushe chini yake.
rudi kwa bibi yako ukajishushe chini yake.
Enda unyenyekee. Imagine, badala Mungu abadilishe huyu mama aache kutukana Hagai, anamwambia rudi unyenyekee. Kuna mahali lazima mtu anyenyekee. Geukia jirani yako msalimie, mwambie kuna mahali lazima unyenyekee. Kuna milango haitafunguka ukiwa na kiburi. Kuna milango haitafunguka ukijiinua. Ndio maana ipe kaa hapa, hata watukanana wewe kaa hapa. Hapa ndio utatoa duka yako na gari yako hapa. Na maisha mazuri utatoa hapa.
Amen.
Kuna watu wanasemaga, nimekaa kwa Kanyari miaka 10 na sijasaidika. Kama haunyenyekei, hauwezi saidika. Utakuwa unaona wengine wakibarikiwa na wewe unabaki hapa. Rudi ukanyenyekee. Sisi tuko na watu hapa. Kuna Maina ako pale waunga. Maina simama. Nilimuita nikamwambia, Maina wacha mambo mengi, tulia. Acha mambo mengi Maina, tulia, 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 tulia. Kuja hapa akaniambia ile mashida ako naye. Nikampatia 1 million. 1 million. Enda usoti hiyo shida. Sasa juzi nimemwambia tulia.
Sijui nini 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 nini. Wakiwa wameletana juu na Nyawira kwa ofisi yangu, walipelekana kama 2 hours. One on one. Hii kanisa inakuwa, hii kanisa ni kama watu wote ni wenda wazimu. Hii kanisa kila mtu kwa hii kanisa amebakisha kuchemuka. Mbona Mungu ananiletea watu tu wenda wazimu kwa kanisa yangu jameni? Sijailetewa mtu nomo. Naletewa tu sasa Naipei. Naletewa sasa Nyawira, ndio huyo na Maina. Mpaka kwa ofisi nakuwa mimi ndio. Sema wacha, wacha wewe. Ni nini? Wacha, hapana ngoja. Hey. Mungu analetea, hii ni hospitali. Hii ni hospitali. Kila Sunday unakuja kudungwa sindano na unapewa madawa ya kumeza wiki mzima. Ukikosa uruke wiki mbili unakuwa wazimu. So lazima utulie hapa. Nilikuwa nafikiri hata Nyawira leo atakuja. Tuliletana juu na Nyawira juzi. Haukuwa. Ulikuwa. Nikamwambia enda kabisa na huku usirudi. Sasa leo nimemuona ameingia. Alikuja kwangu. Nikamwambia wewe huku usiwahi kanyaga. Lakini leo nimemuona amekuja. Sema amen. Kwa hivyo tafadhali watu wale mnaniona huko kwa social media, msikasirike na kanisa ya Kanyari. Ni ya wagonjwa na watu wanaenda wakipona one by one. Sijali. Naonaga kina shi ile mambo wanafanya TikTok, nasema Mungu wangu, uliona tu niletea hawa watu. Huwezi niletea watu wengine wazuri kidogo wanakaa wako na amani. Huku kwangu kuna shida Mungu wangu. Na ndio maana watu waache kupiga Kiengei wa JCM. Watu waache. That's a man of God. Hata kama sio pastor basi hivyo watu wanasema amesaidia wangapi? Biblia inasema heri wenye roho safi maana watamuona Mungu. And that man ako na roho safi. Kiengei wa JCM anaweza kuwa si hajaokoka vile watu wanasema, lakini Biblia inasema heri wenye roho safi maana watamuona Mungu. Kwa ajili ya ile unga amepeana, hata wapigana na yeye hawatamweza. Huyo ni mhubiri mkubwa kuliko wahubiri hao wote wanaponya viwete na vipofu. Sema amen.
Amen.
Relationship na wanadamu. Endelesha hiyo verse. Endelea hiyo verse.
Malaika akaendelea akasema, nitazidisha wazao wako
Nitazidisha uzao wako
hivi kwamba watakuwa wengi, wengi mno wasiohesabika.
hivi kwamba watakuwa wengi, wengi mno wasioweza kuhesabika. Ukinyenyekea nitakurejesha, nitakurudishia miaka iliyokuliwa na kunguni. Nitakurejeshea miaka iliyokuliwa na nzige na kunguni na tunutu. Nitakurejeshea hiyo miaka. Wangapi wako tayari warejeshewe hiyo miaka katika jina la Yesu? God will restore the year. Wakati nilipigwa na scandal ya 310, mimi nilifikiria nimeisha, lakini mimi am a fighter, mimi siwezi isha. Siwezi isha. Acha sasa wewe ulishikwa ukiwa huna suruali sijui nini. Afadhali wewe ulishikwa bila suruali. Mimi eti alishikwa bila suruali. Na inamstua. Mimi nilipatana na shida yenye si ya kawaida. Nikaachwa na kila mtu. Bibi akaenda, watoto wakaenda, pesa zikafungiwa na serikali, kukasemekana wale ambao nimeibia waende waseme, warudishiwe pesa. Hakuna mtu alisema. Nikakaa bila pesa. Nikakosa mpaka chakula ya kukula. Lakini leo hii ndi mimi huyu. Unaanguka leo, kesho utainuka.
Ukianguka leo ujinyonge, yako imeisha. Usianguke ujinyonge. Usianguke ujiue. Usidharauliwe ujidharau. Prove what wrong. Ya kwamba Mungu uliniita na nitasimama tena. Niliona nye festival ile huyu alikuwa ameweka. Watu wakakataa kuja. Akaanza kulia hapo ndani. Hata afadhali ungekuwa umenialika. Nilikuwa nimepika mingi na hakuna mtu amekuja. 23,000 yake ikaenda. Alikuwa amenunua mzigo. Ziliharibika. Alikuwa amechukua mpaka Tanzania hiyo Tesco ya mbuzi.
Yeah.
Kutoka mpaka Tanzania.
Tukiendia 2,200. On Sunday 21 kwarĩ na mathiko manene mũno ma Nyee.
2,200. Guy.
Tukiheo marũa nĩ county government. So as we speak ndĩradaiwa thirĩ wa 490,000 na nĩkĩo ndĩrakũhoyaga ũnyite guoko hote kũrĩha tondũ ndirakua ngoro.
Sawa, kama unaona ile sasa nitaiita nini na nitaanza kutrend kesho. Watu wananingojaga. Sema ile. Lakini bado wanajipatia moyo. Totoragioneko eyo miae. Tunaishigi juu ya kujikausha. Nimesikia huyu msichana ameniimbia wimbo mpaka nikamhurumia. Naangalia huyu msichana mguu mpaka kichwa. Nashindwa hii wimbo ni ya huyu msichana. Hako na sauti nzuri. Lakini hata ukiangalia unaona anang'ang'ana, ako na kung'ang'ana, anang'ang'ana. Lakini leo tumekuwa urafiki na yeye. Sema amen. Leo tumekuwa urafiki. Relationship with the people. Mahusiano yako na wanadamu. Ambia jirani yako mahusiano yako na wanadamu. Geukia jirani yako mwambie kuwa na mahusiano mazuri na watu. Akamwambia rudi ukanyenyekee. Huko ndio baraka yako iko. Rudi unyenyekee. Enda upige magoti na useme hapana, pole kama nilikukosea. Tuendelee na maisha. Rudi ufanye nini? Najua watu wanasemaga sasa pastor anahubiri mahubiri gani? Kila mtu ana staili yake, yangu ni hii. Niye hujagi yoguo, mimi nahubirigi hivyo. Na nimehubiri miaka 20. Na sijawahi vunjika moyo. Bwana asifiwe. Rudi ukanyenyekee. Sasa unaona jana nilikuwa nikupatia pesa ya manguo. Mwenye alikuwa na namba ni yule. Na tulikuwa tumekosana jana tuongeleshane. Sijui nini alifanya kwangu kwa nyumba nikampiga kofi. Akashinda amefura the whole day. Sasa na mimi nasikia aibu kwenda kumwambia nipe namba. Sasa mambo yako ya nguo ikakatia hapo. Sasa nitakuwa najisevia namba za mtu mimi mwenyewe na save. Chairman ako mbali sana, save jina ya mtu. Sijui nikiuliza na yule mzee alikuja kanisani mweupe alisema ako na shida fulani, patie namba yake. Humbleness. Kuna watu wako na funguo ya hicho kitu ambacho unahitaji. Haleluya. Kuna watu wako na ufunguo ya hiyo kitu ambayo inakusumbua kichwa. Nyumba ni 5,000. Kuna mtu ako na 5,000 ambaye hata hatumii. Nimekwambia mimi sasa nasumbuliwa na 20 million tu. Nihamisha hawa watu. Lakini sasa ukija uniambie unataka 10,000, 15,000, 7,000, hiyo ni pesa kidogo. Kuna mtu anasema na hiyo 10,000 si ndio plus 10,000 nyingine plus 10,000 nyingine ndio itakuwa 20 million. Hapana. The heart of building a relationship. Relationship. Mungu akamwambia Ibrahimu, and I will make your name great. Tafutie hiyo andiko. And I will make your name great. Kuna watu wako na majina makubwa hii Kenya. Unahitaji tu kusema nimetumwa na mtoto wa Ruto. Kazi.
Ni ukweli ni mtoto wa Ruto eh? Ni yeye, ukweli, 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 ukweli. Hebu ongea naye. Hello? Mpatie huyo. Kuna watu wako na majina kubwa. Ndio Mungu akamwambia Ibrahimu, I will make your name. Sema great. Nyawira, kuna watu wako na majina makubwa Kenya. Lazima unyenyekee kwao. They have great names. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Is it true? Mimi siamini watu, sipembelezaji watu, naheshimu Mungu. Najua hawa watu wengi wa hii kanisa wangu ni TikTokers. Sasa nakuaga na ka account kasiri kanaitwa Kaswido. Kwa sababu nikiingia wakiwa live wanastukaga, wanakosa kuendelea kufanya chenye wanafanyaga. Sasa naingia kwa chik, naingia kwa shi, nasikiza anasema nini, nasema haki huyu msichana Mungu wangu. Natoka. Naingia kwa Naipei, chwa. Naingia kwa mwingine na mwingine. Maana ni TikTokers. Most of the people here ni ma celebrity wa TikTok na Facebook. Akina Manzi wanatukananaga 2 hours. Nasema na usiniletee guok. Guok ni nini? Umbwa. Kai. Haki watoto wangu wanatukanana mpaka guok jameni. Kumbe ni umbwa. Hii ni hospitali. Leo ni siku ya shindano. Mahali itaanza kuishia nguvu huko katikati. Unaelewa? Nasema leo ile shindano pastor alipeana Sunday imeanza kulemewa. I will make your name great. Kuna watu Mungu anaambia siku ya leo, Mungu atafanya majina yao yawe makubwa. Great name. Unajua kuna mtu ukitaja mbele ya watu unaheshimika. Na kuna mtu ukitaja mbele ya watu kama mimi watu wanashangaa unaongeaje na Naipei au Kanyari, wewe ni mtakatifu, wewe ni pastor. Si wameishi kunitukana mimi si pastor, mbona sasa hivi unataka kuniambia mimi ni pastor? Kila siku walikuwa wananiambia pastor, wewe si pastor wa ukweli. Sasa hii nimechukua Naipei ndio wanasema mimi ni wa ukweli. Si endelee kustick na ile yao ya kwanza. Kanyari utaharibu jina. Hii jina yangu jameni. Iliharibiwa zamani. Sema amen. Mungu akamwambia Ibrahimu, I will make your name great. Kuanzia leo pokea nyota ya jina lako liwe kubwa.
Amen.
Katika jina la Yesu. Nasema kuanzia leo pokea nyota wa jina lako liwe kubwa in Jesus name.
Amen.
Kama jina lako ni kubwa, platinum. Umekama up na kitu. Na si eti kwamba wengine wako wanauza, walikuwa wanauza, lakini Mungu amekupatia nafasi ujulikane kualiko. Hiyo ni favor ya Mungu. Kuna pastor aliambia watu kule Nakuru watafufuka. Mapasta wake 7 walikufa. Akasema Mungu amemwambia hawa mapasta watafufuka baada ya siku 7. Na watu wakuje waone wakifufuka. Kila siku kunafufuka mtu mmoja. Watu wakajaa kanisani, maana watu wanapenda masinema masinema sana. Watu wakaenda watu kama 3,000 kwa kanisa wanakaa chini. Pastor anahubiri, anahubiri, alafu anaambia watu ngojeni tu atafufuka time. Ai, ilipofika siku ya 7 akasema Mungu amekataa wafufuke, amesema wasikwe. Mungu amesema anawapenda zaidi. Lakini kwa sababu watu walikuwa wamezoea kwenda huko, wakakuta hata wamependa hiyo kanisa. Kama hata huku ndio kuzuri, huku ndio tutakaa. Kwa hivyo Mungu anaweza kufanya anything ili kuimarisha jina lako. Hauwezi jua kwa nini ulishikwa na hiyo skando ya kuwa huna suruali. Inaweza kuwa kuna kitu Mungu anataka kufanya na wewe huoni. There is, wangapi wanasema ni ukweli? Inaweza kuwa. Mimi naendaga mahali nikiona watu ni kama waelewi, nasema mimi ni ule Kanyari wa 310. Sasa wewe ukienda mahali unasema wewe ni ule Naipei ulishikwa
bila suruali.
Hiyo kitabu. And you are going to be a blessing to people. Takufanya jina lako liwe kubwa na wewe utakuwa baraka kwa watu.
Mwanzo 12:2. Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki. Nitalikuza jina lako nawe utakuwa baraka.
Nitalikuza jina lako. So God grows names. Kwa hivyo Mungu hukuza jina. Mungu hukuza jina. Jina lako likuzwe kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu jina lake likitajwa hapa dakika 10 watu wanajaa hapa. Wangapi wanasema ni ukweli? Kuna watu hii Kenya saa hii kutajwe jina ya mtu fulani atakuwa hapa, stadium inajaa kabla yeye afike, maana ya jina lake. Sema amen. Kuna watu wakitajwa usikie Ronaldo ako hapa, within 1 hour Njiro nzima imesimama mpaka barabara zimefungwa. Ronaldo is around. Sasa wewe unataka kuturingia hapa na hata hauna jina. Wewe una jina wewe my friend. Wewe tulia, tulia upangwe. Niko na jina na kuaga TikTok, TikTok sasa na wewe unakuwa na views 200, 300. Kulikuja kijana hapa anaitwa IShowSpeed. Anawatchiwa na watu 30 million. 50 million. Sio 50,000, 50 million. Na huyu kijana ni wa 19 years. Na hakuna kitu anafanya ni kubweka kama umbwa. Woo, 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 woo. Wewe hata ujaribu kuinua miguu juu. Anawatchiwa na hiyo YouTube inamlipa. Leo nilikuwa naongea na wasichana wangu nawaambia tengenezeni akaunti zenu za TikTok, za Facebook. Post vile vitu naona ninafanya funny, post, ugrow account yako. Pigwa picha na Naipei ndio celeb leo. Ndiye anauza. Usitake kujua eti watu watasema nini. Umegrow your account. Grow your account, grow your YouTube channel, grow your Facebook. Mambo mengine ni wewe ufikirie. Hakuna mtu ambaye atafikiria. Hapa tuko na Mutembei TV. Wako wapi? Mutembei leo haja ndio huyu. This is a great girl. Simama mimi. I really love this girl. Mzuri sana. Na roho zetu ni kama zilielewana na this lady. God, acha nisisimame, usichoke ukasirike. Umeolewa ama you are single? A great channel. A very great Mutembei TV, don't joke with it. It's a great channel. Na wachiwa na watu wengi sana. Wewe kazi yangu ni kushinda ukisema unangojea Mungu. Mungu angoja yangu ni kutafutwa, anatafutwa. Pastor amehubiri message nzuri sana. Kuna kitu umesema ya kwamba nitafute. Kuna kitu umetaja. Umesema nitafute, bisha, bisha, Biblia inasema bisha na utafunguliwa. Kuna kazi ya kubisha. Kaka kaka kaka. Bisha utafunguliwa. Gonga gonga na utafunguliwa. Jitume. Niliambia vijana wa hii kanisa yangu wananisumbua, pastor toa form, toa form. Nikamwambia mimi sitawahi wasaidia. Nikaambia chairman, ukiona mtu ako na shida huko na anajituma niletee hapa. Sasa anaenda huko anapata mtu wa mkokoteni, anabeba maji na mitungi na mkono, ananiambia pastor huyu anabeba maji na mitungi, nampatia mkokoteni na nampatia pesa kidogo. Maana kuna wengine hawataki kujituma, hata ukimpatia hiyo mkokoteni ataenda kuuza. Wangapi wanasema ni kweli pastor? Ukimpatia gari ya mayai ataenda kuuza. Niokotee huko nje mtu ambaye hata pikipiki ni ya anapeangwa squad. Niletee nitamnunulia pikipiki. Lakini hawa kanisa hapana. Jitume kwanza, wacha tuone what you can do. Biblia inasemaje Naipei?
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango.
Rudia.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango.
Ombeni Naipei, ombeni tafuteni
nanyi mtapata, nanyi mtapata. Ombeni nanyi mtapewa, Tafuteni nanyi mtapata.
Mtapata. Hakuna kukaa chini, ni uende utafute. Go and seek for it. Kuna siku nilikuwa natoka na hii lori yangu hii, naenda mpaka Mombasa. Hii lori ikiwa na instrument. Naenda nikifanya stopover, naingia nikikuta katown naenda na wasichana wangu na mapastors. Nikuta town ya kwanza nasimama nahubiri na nauza anointing oil. Na ndio hiyo pesa ndio nategemea tukule. Nauza maji. Ukichukua hii maji, ukichukua hii mafuta, watu wanaenda wanapona na sisi tunapata kitu ya kukula. Tukawa tunazunguka Nairobi yote hivyo. Ukitafuta utapata, ukilala hautapata. Sema nitatafuta kuanzia leo. Sasa siitishagi hata sadaka. Ile 310 nilipewa zamani ilishanitosha. Rudisha hiyo verse. Soma
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata.
katika kitabu cha Matthew 17:27. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni
Mtapata.
nanyi mtapata. Tafuta. DJ yako hapa anajituma apate unga ya jioni. Mwingine ako kwa kamera huyu anafanya juu chini, anazunguka na kamera huyu kama mwenda wazimu. Ako mbele, ako nyuma. Wewe unaona kama kichwa yake ni mbaya. Ako kazi. Ako kazi. Watu wako mboka. Ambia jirani yako watu wako mboka. Kubali kuingia mboka. Ingia kazi. Wacha kulala. Unalala saa 3 ya usiku. Unashindana na waliokufa usingizi. Wao wanalala 24 hours, wewe unalala 12 hours. Hamna tofauti. Kwa hivyo hata usiogope kukufa. Kama uko na miaka 30 ni kumaanisha umelala 15 years of miaka 15 umelala. 15 ndio hujalala. Miaka 10. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa miaka 15. Alafu unaanza kusema Kanyari ni Illuminati. Nimeoneshwa kwa mlima Kanyari ni Illuminati. Hakuna mambo kama hiyo. Jana niliambia watu, nilikuwa naambia hawa, I cannot compare myself with Pastor Ezekiel wa Mombasa. I can't. Mimi nimehubiri miaka mingi kuliko Pastor Ezekiel. Lakini Ezekiel ni hardworking kuliko Kanyari. And I know that. That one I know. Pastor Ezekiel ni very hardworking more than me. Naamkaga saa 6 usiku naweka remote hivi. Nakuta ako na kabuti ya white. Bado anaongea. Mimi 1 hour hata inakuwaga mingi kwangu. Naambiaga watu zima hiyo ma TV. Wanaambia pastor tuendelee endelee wewe. Zima. Ezekiel anakaa hapo mchana mzima, usiku mzima, akiwa na crusade Kisumu, kuna billboard mpaka huku Nairobi zinatangaza ako na crusade. How can you compare? Alafu rudi useme Ezekiel ni shetani, sijui ni Illuminati. That's a lie. At passion, Biblia inasema na nitabariki kazi ya mikono yako. Sema amen. So Ezekiel is a man of God and he is a hard-working person. Wewe ufanyagi kazi. Ndio maana nilikataa kanisa, watu wanakuja wanashinda kanisani Monday to Monday. No. Kanisa hapa ni Wednesday, hiyo siku nyingine ingia kazi. Hata huyo msichana amekuja sijui kutoka Meru, atafute ile kazi anaweza fanya, aje afanye. Nitamsupport hapa Nairobi.
Amen. Amen.
Angalie nini anaweza fanya. Afanye. Kama ni kulala anakuja analala hapa kanisani, alale mwezi moja, miezi mbili. Akomboe. Hao watoto walikuwa wanalala hapa, hata huyu alikuwa analala hapa. Huyu aliniona kwa TikTok. Alikuwa analala wapi? Pale kwa kona. Sasa hii ako na nyumba kubwa na ako na saloon kubwa. Biashara ya Kanyari alifunga. Na mimi ndio nilisababisha atoke Mombasa, ajui Nairobi. Siku ile nilikuwa TikTok. Tap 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 the screen. Akakuja kwangu. Akakatalia hapa. Kila siku anataka kuniona napiga kona. Naona?
Pesa ya kwanza ni mimi nilimpea. Keti. Sasa hawezi rudi Mombasa. Shi huyu nilimtumia 50,000 akiwa Meru na simjui. Ni 80,000. Yeah, mimi simjui. Nilimuona kwa TikTok. Na mimi nikapanda hapo nikamwangalia, akasema ako shule nini. Alipanda kwa live yangu. Akaniambia pastor nisaidie. Niambie ni pesa ngapi nipatie namba. Akaniambia nini, akaniambia pastor niko shida ya 50,000. Nikamwambia acha nikuwekee ikiwa 80,000. Huyu akatoka, ndio maana nakasirikaka huyu msichana asiponisikia. Kwa sababu alitoka Meru hakuja juu ya mtu mwingine. Alikuja juu ya Kanyari. Akaanza kulala. Kwanza alikuja Nairobi, ajui Nairobi, hajachanuka, akaibiwa kila kitu. Saa hii ni mjuaji hata kuniliko. Ambia pastor tupite hii kakona. Amuuliza hapo unajua tukuja pande hii, tupite hivi. Keti. 80,000. Alikuwa university. Sasa alihama Meru, anaishi Nairobi yenye hakuwa anaijua. Sasa hii hata sijui anaishi wapi. Lakini alikuwa analala hapa kanisani. Saa hii namuonaga live kwa kanyumba mahali ambapo naona anapika kwa gas nini. Alafu naona ameweka pombe hapo anakunywa akiendelea kupika, anakunywa. Saa hiyo nimeingia na ka account kale hawajui. Saa 6 usiku tunajioneaga maneno. Pita hivi. Alafu ukiingia live nyingine unaingia sasa ya Dominic. Ndio ule Pastor Dominic naye anakuweka TikTok. Akitoa mapepo. Na ingia yake anasikia toka fire. Anatoa mapepo wa mama wa Amerika. Nasema hii kanisa kwani inakaa namna gani? Mimi tu ndio sitoagi mapepo kwa TikTok. Naenda ingine naingia sasa ya Naipei. Na yeye amechachisha. Naingia Amanzi wa Mombasa. Haye pande hii yote imefura. Naingia Amishi. Alafu uniambie kuna siku nitaacha kupigwa. As long watu wale wote wabaya wanakujaga hii kanisa yangu, nitaendelea kupigwa. Kwa sababu watu wote wabaya wakipata mashida wanasemaga moja kwa moja mpaka kwa Kanyari. Na mimi nawakaribishaga. Soma hiyo kitabu Naipei.
Bwana atafungua mbingu, ghala zake za baraka.
Ati miguu?
Mbingu.
Rudia tena na wewe. Mbona unasoma fani fani na wewe?
Bwana atafungua mbingu, ghala zake za baraka, kukupa mvua kwa majira yake na kubariki kazi zako zote za mikono yako.
Mungu abariki sana watu wetu wa studio. You are the best. Hallelujah.
Amen.
Hata sijasema kitabu, zinafunguliwa tu. Wamejua ile vitu napenda. Bwana atafungua mbingu. Rudia tena Naipei.
Bwana atafungua mbingu, ghala zake za baraka, kukupa mvua kwa majira yake na kukubariki kazi zako zote za mikono yako.
Na kubariki kazi zako zote. Kama hauna kazi hakuna kubarikiwa, maana huna kazi. Lakini Bwana atafungua ghala yake ya mbinguni na kumwaga mvua, afungue akubariki. Kwa hivyo lazima ufanye kitu ndio ubarikiwe. You must work hard. Work hard. Work hard. Na utapata mtu wa kukusaidia. Utapata mtu wa kusimama na wewe. Work hard. Acha uvivu. Work hard. Fanya kazi kwa bidii.
Tulijuana na chairman kupitia TikTok. Ndio ule ako pale. Aliona TikTok akakuja kuniomba kazi. Ananiambia, "Pastor, unaweza kuwa na kazi yote unaweza nipea?" Nikamwambia nitakuongelesha. Lakini nikaona huyu mtu vile ako na nguvu mpaka ya unamwambia kimbia pale jikoni, amekimbia. Mimi napenda watu kama hao. Angalia. Nikaona huyu acha nimwandike kazi. Huyu anakimbia hivi. Maana saa Dominic hata ukimtuma mahali atatembea hivi. Kabla afike ni 2 hours. Na mimi nataka mtu wa speed speed tunamaliza hiyo mambo. Sema amen. Mungu atafungua ghala. Tupatie hiyo andiko. Bwana atafungua mbingu, ghala zake za baraka. Ni Mungu wanga anafungua. Atakupa mvua kwa majira yake na kubariki kazi zako zote za mikono yako. Utakopesha mataifa mengi. Utakopesha. Mimi sina deni. Hata cooperative walikuwa wanipigia simu wanikopee pesa, nikakataa. Nikaona wananiambia wanipee milioni kadhaa. Alafu nikaona ile pesa nitarudisha ni kama tena kama akinikopea milioni 10 nitarudisha ikiwa kama 14 million. Nikaachana naye. Biblia inasema utakopesha mataifa mengi. Utakopesha na wewe hautakopa. Na wewe sema kwa sauti, mimi sitakopa. Sema kwa sauti. Na hii kanisa inataka watu ambao vichwa zao ni mbaya. Wewe umeona msichana kutoka Meru na yeye amesimama hapa mbele akatukana Makarina. Yaani Mungu analeteaga watu tu. I think kila mtu ana, unajua kuna mtu kwa Biblia aliambiwa aende aoe malaya. Alikuwa anaitwa nani? Hosea. Hebu tafutie hiyo andiko. Mungu aliambia Hosea, enda uoe malaya. Nadhani wale watu nimeletewa kwa kanisa wengine ni Mungu tu aliumba akasema wewe kwa Kanyari, wewe kwa Kanyari, wewe kwa Kanyari, wewe AIC, wewe AIC, PCA, wale wazuri wote PCA, AIC, wengine kwa Kanyari, Kiengei, Kanyari, Kiengei, Kanyari, Kiengei, Kanyari JCM, Kanyari JCM. Wale watu wako hapa na wa JCM ni the same. Nimechaguliwa watu wangu special. Ati hapa one mistake unajikuta uko TikTok mzima na social media zote. Soma tu.
Wakati Bwana alipoanza kuzungumza kupitia Hosea, Bwana alimwambia, nenda ukajitwalie mwanamke wa uzinzi na watoto wa uzinzi.
Kai.
Kwa sababu nchi ina hatia ya uzinzi wa kupindukia kwa kumwacha Bwana.
Bwana akamwambia mtumishi, enda uoe huyo malaya na uchukue watoto wake wa kimalaya ukae na wao. Imagine umeambiwa uende uoe malaya. Saa mimi Kanyari, acha niache kuongea. Alafu watu wanasema Kanyari anakosea, anakosea. Sasa wangesema nini kwa huyu? Huyu wangesema nini? Yangu mimi ni makosa, nimekubali mimi nina makosa, nachukua kina Naipei, kina Nyawira, kina Manzi, nimewachukua sawa. Nimewachukua sikatai. Lakini sasa huyu na yeye watasema nini? Huyu si ndio wasa, afadhali mimi. Eti enda uchukue malaya na ulale na yeye na muzae na yeye. Naweza tukanwa mwaka mzima.
It is God who direct his ways. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Wednesday tuko na ibada. Wangapi watakuja ibada ya Wednesday? Tutakuwa na nyanya, vitunguu kule shambani kwangu. Nyanya ni mingi sana, vitunguu ni nyingi, dania, cabbage zitajaa hapa Wednesday. Wale hawana chakula, tumelima shamba kubwa sana na maji, hatuuzangi, we give people. Inua mikono yako juu. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu. Father, in the mighty name of Jesus. Asante kwa ajili ya wema wako, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako. Unastahili kuabudiwa Ebeneza, unastahili kupewa sifa. Na kuja kinyume na kila nguvu zote za mapepo, uchawi, roho ya umaskini na kataa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Ninaomba Roho wako Mtakatifu akatende in Jesus name. I say amen. Uko hapa, uko na shida, kuna kitu kinakusumbua. Naomba naruhusu tu uje hapa mbele niombe ombi fupi na uamini umebarikiwa. Alafu kisha nipeane miracle money. Tumalize Wednesday, usikose. Kama wewe ni mgeni, fanya kanisa hii kuwa kanisa lako. Fanya this church to be your church. Kuna watu wanalalanga hapa, njoo tu hapa mbele, simama tu hapa.
Hallelujah. Twakupa heshima na sifa zote.
Na social media huko TikTok bado wanakunywa kabisa. Sasa nikasema paka ya msituni, rudi msituni paka. Aya, kuja nikupatie 6000 ya manguo elfu.